Hatumuoni Esther Matiko. Kwa lugha ya kibunge walikuwa wako Mtera. Kwa hiyo karibuni toka Mtera. Waheshimiwa wabunge wote, ndugu katibu wa bunge, watendaji wote wa serikali na watendaji wa ofisi ya bunge ambao tuko pamoja asubuhi ya leo, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Maranatha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana leo kwa ajili ya mkutano huu muhimu. Tumekutana tena kwenye bunge ambalo ni refu, marathon, na tutakuwepo Dodoma hapa kwa muda mrefu kweli kweli. Na shughuli hii tunaenda kuifanya ndiyo mwanzo kabisa wa marathon hiyo ndefu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu ni mkutano wa wabunge wote na ni mkutano wa siku moja tu. Lengo kubwa la mkutano wa leo ni kutekeleza matakwa ya kanuni ya 97, kanuni ndogo ya kwanza na ya pili ya kanuni za Bunge toleo la Januari 2016 inayoelekeza kuwa tarehe 11 ya mwezi Machi ya kila mwaka au siku nyingine yoyote ya kazi inayofuata, waziri anayehusika na masuala ya mipango atawasilisha kwa wabunge mapendekezo ya serikali ya mpango kwa mwaka wa fedha unaofuata. Aidha, katika tarehe hiyo waziri anayehusika na masuala ya fedha atawasilisha kwa waheshimiwa wabunge mapendekezo ya serikali ya kiwango na ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha unaofuata. Kule siku za nyuma tulikuwa na mawaziri wawili tofauti. Kwa awamu ya tano, waziri wa mipango na waziri wa fedha ni huyo huyo, lakini atafanya kazi hiyo leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mujibu wa kanuni ya 96 kanuni ndogo ya kwanza, tarehe 10 Machi 2019 wizara zilipaswa kuwasilisha nakala za dondoo za vitabu vya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka wa fedha unaofuata. Hata hivyo, kama tunavyofahamu, tarehe 10 Machi 2019 ilikuwa ni siku ya mapumziko ya wiki na waheshimiwa wabunge walio wengi walikuwa safarini kuja hapa Dodoma kwa ajili ya kuanza vikao hivi vya kamati za bunge katika maandalizi ya kuelekea mkutano wa 15 wa bunge. Hivyo serikali iliwasilisha kwa katibu wa bunge nakala za dondoo za vitabu vya bajeti na randama za makadirio ya mwaka wa fedha 2019-2020 tarehe 11 Machi 2019 jana. Baada ya bunge kupokea vitabu hivyo jana, ndio maana leo tumewaita bila kukosa ili kutekeleza takwa hilo la kanuni. Waheshimiwa wabunge, kama mnavyojua mkutano huu ni wa 15. Tutakapoumaliza maana yake ni kwamba tumebakiza mikutano minne tu, ili sasa tumuite Mheshimiwa Rais aje afunge bunge hili la 11. Kwa hiyo si ajabu kwamba niliona kuna baadhi ya nyimbo hapa zimeanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mujibu wa kanuni ya 97 kanuni ndogo ya 3 ya kanuni za kudumu za Bunge, jukumu letu la leo ni kupokea mapendekezo ya serikali ya mpango kwa mwaka wa fedha 2019-2020 na mapendekezo ya serikali ya kiwango cha ukomo wa bajeti kwa mwaka wa fedha 19-20. Na hakutakuwa na mjadala wowote kufuatana na kanuni yetu. Leo ni siku ya waziri kuongea, alafu tunapokea atakachopewa basi. Hivyo basi, mara baada ya kupokea mapendekezo hayo, waheshimiwa wabunge, tutawaombeni kurejea kwenye majukumu yenu mengine kwa mujibu wa ratiba za kamati mlizo nazo, ikiwa ni pamoja na ratiba ya ziara mbalimbali ambazo kamati mbalimbali mtazifanya.
ili kukagua utekelezaji wa miradi iliyotengewa fedha kwa mwaka wa fedha 2018 2019 kwa mujibu wa kanuni ya 98 kanuni ndogo ya kwanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuzingatia matakwa ya kanuni ya 97 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za Bunge, nachukua fursa hii kuielekeza kamati ya bajeti kuwa mara baada ya mkutano huu, kamati hii ya bajeti ianze mara moja kuyafanyia uchambuzi mapendekezo yaliyowasilishwa na kuanza kuzishauri kamati za Bunge za kisekta pamoja na kuanza kuishauri serikali kuhusu mapendekezo hayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mujibu wa kanuni ya 98 kanuni ndogo ya pili, kabla ya kuanza kwa mkutano wa bajeti, kamati za Bunge za kisekta zitapata fursa ya kuchambua taarifa za utekelezaji wa bajeti za wizara zinazosimamia, yani zile wizara ambazo kamati hizo zinasimamia, kamati maalum za ndani ya wizara ile, ndani ya kamati ile, kwa ajili ya kufanya ulinganisho kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha ujao. Ili kamati ziweze kutekeleza jukumu hilo kwa ufanisi, natoa rai kwa serikali kuhakikisha kuwa nyaraka zote zinazohitajika kuwepo kwenye kamati zinazohusika zinawasilishwa kwa wakati. Na pia tunapenda kukuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri wote wanaohusika na kamati hizo wapatikane na wahudhurie vikao vya kamati kwa mujibu wa ratiba za kamati husika. Ni kwa kufanya hivyo tu ndio tutaweza kwenda na ratiba yetu kama ilivyo. Ratiba yetu iko packed, ina mambo mengi, na ni lazima kwa tarehe ambayo imepangwa mwezi wa 6 tumalize shughuli zetu mwezi wa 6 mwishoni. Kwa hiyo hatutapenda tupoteze muda hapo katikati. Aidha, ni matumaini yangu pia kuwa kamati zitazingatia ratiba zake, na ni matumaini yangu pia wajumbe wa kamati hizo, nyinyi waheshimiwa wabunge wote, mtahudhuria vikao na kuzingatia muda wa vikao hivyo kuanza na kuhakikisha kuwa kazi zote za uchambuzi zilizopangwa zinakamilika kwa wakati ili kuliwezesha bunge kutekeleza kazi zake kwa ufanisi. Na pia hapa nikumbushe, tunapoelekea kwenye bunge, taratibu zetu zile zote ambazo tayari mnazijua, machifu whip mnajua, kila mtu anafahamu, tuzitekeleze kwa wakati. Sitarajii kupokea malalamiko ya hotuba yetu haikusomwa leo, kwa nini, sijui imekuwa kuwaje, kumbe ni kwa sababu hatukuwasilisha katika wakati ambao unatarajiwa na kadhalika, yani na mengine mengine yote. Kila mmoja akae afanye kazi yake, ikiwezekana wasilisha hata kabla ya muda, ili kila kitu kiende vizuri. Na kutakuwa na kazi kubwa sana ya uchapaji, uchapishaji. Kwa hiyo ni vizuri documents zikapatikana mapema ili zichapishwe mapema, kwa maana ya kila mbunge kupata nakala kwa wakati wake kabla ya mijadala. Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda pia kusisitiza kuwa wakati kamati zinaendelea na uchambuzi wake, ziwe zinaweka kumbukumbu ya mambo muhimu yanayojitokeza kwa ajili ya kuwasilisha kwenye kikao cha pamoja kati ya kamati yangu ya uongozi na kamati ya bajeti kinachotarajiwa kufanyika tarehe 29 Machi 2019 kwa mujibu ya kanuni ya 98 kanuni ndogo ya 3 ya kanuni za Bunge, ambapo wakati huo tunakutana kamati ya uongozi, kamati ya bajeti na serikali. Ikiwezekana wakati huo tutamuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu aweze kujiunga nasi kwenye kikao hicho tarehe 29 Machi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kumalizia, baada ya maneno hayo, naomba sasa nikukaribishe ili uweze kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Fedha ili aweze kufanya kazi ile ambayo nimeielezea, na mwishoni basi uweze kutufungia kikao hiki. Asante sana. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Naomba sasa tuendelee.
Asante.